Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada na kawaida, wanasema kuwa siku njema huonekana asubuhi, na hii ni zaidi ya siku njema. Kunradhi, lugha kidogo inajaribu kunipiga chenga leo, lakini tunasema hapa kwa hapa tutazidi kusemezana zaidi. Niko naye mmoja kati ya model ambaye ameweza kufanya kazi kubwa zaidi, ameweza kushiriki katika Miss Valentine Diani mwaka 2024 na pia ameweza kushiriki kwa Miss Karaoke Fashion Fusion, na tuko naye hapa, tutakuwa tunazidi kusemezana naye. Hakushiriki tu bali aliweza kutoka na tuzo na tutazidi kusemezana naye. Kwa hiyo hapo ulipo kaa kitako tuweze kusemezana. Nikukumbushe tuko ndani ya Prideinn. Karibu katika kipindi cha Talanta na Sanaa.
Asante sana.
Kwanza unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Yes.
Yeah.
Kwanza nitakuwa nimekosea kama sitasema kongole kwa yule aliyejukumika katika kuhakikisha kuwa anakupendezesha.
Ni mimi hapa.
Okay, ni wewe mwenyewe.
Kwa hivyo condolence, kongole.
Kongole, kongole. Jamani mpenzi mtazamaji, itabidi uelewe kwa sababu Kiswahili wenyewe wanasema si mdomo chake, si mdomo wake. Wenyewe wanasema hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo itabidi uelewe tu. Unasema kongole.
All thanks to me.
Okay.
Kongole.
Sawa.
Yes.
Pongezi sana.
Nashukuru sana.
Unaionaje mazingira?
Mazingira yako sawa.
Yes.
The weather is good. It's cool. It's not that hot.
Okay.
Yeah.
Sasa mtazamaji, leo naona nitalazimika kuzungumza Kiingereza kidogo. Kwa hiyo kama mwalimu wangu ako na zile notes zangu za zamani, atakuwa ananidondoshea kidogo na mimi nitakuwa nazisoma soma, lakini nikukumbushe kipindi ni Talanta na Sanaa, na hapa tunaweza kuwaleta wasanii tofauti tofauti. Nikizungumzia wasanii, nazungumzia model, nazungumzia waandishi, nazungumzia wanamuziki, nazungumzia wachezaji katika michezo yote, nazungumzia wewe ambaye uko pale nje na uko na kipaji chochote kile, hapa ni nyumbani kwako. Tuomba uanze kwa kujitambulisha majina yako tafadhali, ukizungumza na mtazamaji.
Okay, kwa majina naitwa Georgina Ngugi. Mimi ni mkazi wa Diani.
No.
Initially I'm from Kiambu County, but niko hapa kwa sababu ya kazi na wanasema ukitaka baraka basi ondoka kwenye nyumba ya babako, nenda place nyingine.
Yes. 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 Yes.
You'll get blessings. That is from the Bible.
Naam.
So that is what I did. I moved out from my parents' house to the coastal region because I needed to work on myself, needed to get it for myself.
Yes. Okay.
Yeah, so that's how I am in Diani. Yeah.
Tukipiga kumbukumbu kidogo, tunakumbuka tuliweza kukutana na wewe katika Karaoke Fashion Fusion.
Yes.
Na kabla ya hapo tukaweza kujuzwa kuwa ulishiriki katika tamasha kadhaa hapo nyuma. Yes, pengine wakati ulipokea tuzo ile kama Miss Karaoke Fashion Fusion 2024, how was the experience to you?
First of all, I didn't expect it because I was the one telling people that we're here to have fun.
Naam.
We're having fun. It's not about competing. You don't have to have a grudge with someone because you're competing.
Yeah. Naam.
It was like, go out there, look awesome, have fun. So by the time they were calling me, I was like sweating. Nashangaa, nilisema ni having fun, lakini I'm sweating.
Yeah.
And they called my name and I was surprised.
Pengine nikuulize swali kwa sababu nilikuwa pale pia mimi. Kwanza kwa mtazamo wako ulikuwa unahisi nani angechukua ile tuzo?
Samahani, lakini I can't remember some of their names.
Yes.
But I thought that there's this lady called Miss Njoroge, but she was second runners-up.
Yes. Yeah.
I thought she's going to win.
Okay. Anaitwa Mariam Njoroge.
Marion. Marian.
I remember those names.
So Marian looked so incredible. She was beautiful. And I was like, you're going to have it. I don't think I have the chance.
Yes.
Because her creativity was on another level. My creativity at that moment, trust me, I made it when I was there.
Okay.
I didn't come with it from home.
Okay.
I made it when I was there.
Yes.
Everything, like everything.
Yes.
Yeah, so I was like, she's going to have it. So when she was not called, when she was called as the second runners-up, I was like, so who's going to take it? So I didn't have any idea of any other person.
Naam. Nataka tuweze kubadilisha mita bendi kidogo, tuweze kurudi nyuma kidogo kabla ya kuweza kuingia katika masuala ya Karaoke Fashion Fusion, kabla ya kuwa Miss Valentine Second Runners Up kama sijakosea, uweze kutuelezea Georgina ni nani? Georgina ni nani? Nazungumzia umesomea wapi? Kwa sababu gani? Kuna faida sana katika baadhi ya watu wengine tuko hapa kwa sababu tukiwa shule Kuna mtu ambaye yuko katika taaluma yetu alisimama mahali akasema nilisoma shule fulani na kupitia hiyo shule niko hapa. So inapeana motivation kwa yule mtoto ambaye amepoteza tumaini katika hiyo shule, anaona kuna mtu fulani mahali fulani amekuwa na uwezo wa kufanya kitu fulani, amechukua tuzo fulani, basi pia mimi naweza. So umesomea shule gani na imekuwaje kuwaje ukajiingiza kwenye sanaa?
Chuo kikuu ama?
Nataka tuanze chini kabisa, chekechea.
We.
Yes.
Okay. Mimi nilikuwa ule mwanafunzi ambaye ana change shule mara mingi sana.
Yes.
But I'd say my first levels, yeah, I was at Thika Muslim.
Yes.
Yeah, Thika Muslim Preschool.
Yes.
And then I went to hiyo jina ni funny. Ni ngumu. I also went to Wanguru Girls High School in Wanguru.
Anguru. Wanguru.
Wanguru Girls High School.
Wanguru.
Yeah.
Kuna ile king'ong'o hapo hapo ama hyphen ama oh, Wanguru.
Wanguru. Yeah, kunayo.
Yes.
Wanguru Girls High School in Mwea, that is Kirinyaga County.
Ah, yes. Yes.
And then for campus, I went to Thika Institute of Business Studies.
Yes.
So when I was in Wanguru, I did modeling, yes, because we had to like look for someone like Miss Wanguru.
Yes. Yes. Mm.
I did it like twice, when I was in Form 2 and when I was in Form 3.
Mm-hmm. Yes.
And I'd say I wasn't far, but I wasn't serious about it.
Mm-hmm.
Yes, the walking style is there, but I was not confident enough to finish every runway.
Yes.
So every time I would just do it for fun. Otherwise, I used to participate in other things that I would win. But modeling, I never won.
Mm-hmm.
Because I was like doing it and then ikifika mwisho, I'm like not doing all the categories.
Okay. Yes.
That'll be there for dancing, yes. So for campus, I did one, but then when I was doing my last runway, I dislocated my leg, so I couldn't do it.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Alright, katika safari yako hiyo, what is the biggest challenge ambayo umeweza kupitia katika safari yako ya ukuzaji hiyo talanta ambayo uko nayo? Je, nyumbani did they embrace it? Walikumbatia, walipenda kitu ambacho wewe ulikuwa unakifanya? Kwa sababu most of the time utapata kuwa, kunradhi kwa kusema hivi, I'm sorry, wazazi wetu wa asili ya Kiafrika, they don't believe in talent. They completely don't believe in talent. Sijasema wote, lakini 95% hawaamini katika talanta unless hiyo talanta igeuke pesa.
Yeah.
Yaani siku yenye ataona unaleta pesa nayo, kwa sababu yani they don't believe in it. I've interacted with artists, I've done something which is in line with talent na they don't support it. But with time wakiona watasupport. Je, wakwako labda walikuwa tofauti, labda ni ile 5%.
Okay, so one thing is,
Yes.
mimi nikiwa campus, I was commuting from home to school, school, home.
Yes. Yes.
So ile time ya modeling, lazima kuna zile practicals, kuna nguo unafaa kununua, kuna viatu.
Mm-hmm. Yes. Yes.
My parents were so supportive.
Yes.
And the fact that I would sometimes go home late, my dad would come for me at school or just send someone to pick me up or just allow me to go home late.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ile siku ya mwisho, yes, kulikuwa na after party. Kama angetaka niko kwenye after party, angeniambia please be home at this time.
Yes. Yes.
But they allowed me to sleep out, which had never happened before.
Yes.
So my dad allowed me to sleep out. Even if I didn't win, he was okay. But ile talanta, I would say they know I have is skills ya acting and singing.
Mm-hmm. Okay.
You know, talanta najua kidogo, I'm the best.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni taarifa mpya pia tunapata. Mbali na masuala ya modeling, wewe pia ni mwigizaji na pia ni mwanamuziki.
Mimi ni mwigizaji na mwanamuziki pia.
Mwanamuziki.
Yeah.
Sasa mojawapo ya sheria zetu hapa ni kuwa modeling ni kidogo hatujapata runway. Tungekuwa na runway pia tungeona onyesho, lakini na uhakika kuwa tutapekua pekua katika makavazi yetu, tuko na some of the footages ukimodel katika Karaoke Fashion Fusion.
Oh my God.
Natumai mtazamaji atakuwa anaonyeshwa. Na katika mziki, acting hatuwezi onyesha, lakini mziki kidogo, you give us some lines kidogo. Umefanya kazi ngapi za kimziki?
So I haven't released any music yet, but I've done
Yes. But I saw you doing live performance on your Instagram account, you posted it.
yes, I've done a couple of live performance at work where I work.
Okay. Yes.
I do it for fun.
Yes.
Because I'm like, I want to entertain people. That's the thing about music. You're entertaining.
Yes.
It's called the entertainment industry for a reason.
Yeah.
So when I'm singing a live band, because I want to entertain my guests.
Yes. Yes.
I've written a couple of songs.
Yes.
I haven't released them.
Yes.
The only songs that I've recorded ni zinaitwaje, cover songs.
Yes.
Done a bit of cover songs, release them. I'd say 90% of my videos on YouTube ni not YouTube.
Instagram.
Eish. On Instagram and TikTok ni mi nikiimba.
Yes. Okay.
Yeah, and I sing different music. I sing songs from different cultures.
Yes.
As long as I can understand the words and they can actually come out, then I'll sing.
Yes. Yes. Okay.
Yeah.
Sasa kwa sababu wewe unapiga live huwa, then I want to give you an opportunity to do it live. Director, tuambie tutumie kamera namba ngapi?
Oh,
Mbili, moja. Moja. Haya, tumia kamera namba moja hiyo.
hey, which song?
Yes.
Which song?
Yote tu, jiachilie, enjoy, enjoy mazingira. Hakikisha pia mimi nimetingishika. Unajua mimi nami kutingishika ni ngumu, but ikinitingisha natingishika. Let's go.
Unless uniambie wimbo nataka kuimba.
Nikwambie yoyote, nyimbo yoyote.
Yeah. Kama najua nitaimba.
Sauti Sol, unasikia muziki wao?
Sauti Sol.
Eh? Achagua nyimbo moja yoyote ya Sauti Sol, yoyote yenye uko comfortable nayo.
Aha. Oh, Susanna. Okay, no, I can't.
Jiachilie kidogo, kidogo kidogo tu. Nakupatia sekunde 30.
Oh my God.
Status. Just a status. 30 seconds.
No, I can't sing. So I can't sing at the moment.
I can't see. Okay.
Remind me to do that at the end of the interview. I'll remember.
Aya, sawa sawa. Alright, mpenzi mtazamaji, nimeambiwa nimkumbushe mwisho wa interview. Kwa hiyo angesema nimsamehe, ningemsamehe, lakini kwa vile ameahidi, basi moja kwa moja hiyo tunaiweka kwenye mkoba wa deni.
Yeah. Okay.
Yes, Georgina, umekaa Diani, umeona jinsi ambavyo sanaa ilivyo na pengine huko katika hotel industry, acha tuseme hivyo. Na kabla nikuulize hilo swali, tungependa kwanza uweze kutueleza mbali na swala zima la sanaa unajihusisha na nini? What brings food on your table?
What brings food on my table?
Yes.
Well, I am a receptionist.
Yes.
I work in the hotel industry.
Yes.
Yes, that is what brings food on my table.
Okay.
Yeah, that is my way of earning.
Yes. Umekuwa katika hotel industry, acha tuseme hivyo, na umeweza kuangalia pia entertainment industry ya Diani. Kwa mtazamo wako, for the last 6 months, umeona kuna ka progress kokote ambako kamepigwa? Kuna mahali ambapo sanaa ya Diani inaenda kwa mtazamo wako? Na pengine ndani ya tukisema 100% unaipatia asilimia ngapi katika kusonga kwake?
Sanaa.
Yes.
I think ile sanaa ambayo nimeona ikienea, it's football.
Yes. Yes.
So I've seen football, rugby.
Yes.
That is one thing, or some of the things that I've been seeing are actually going out there.
Yes. Okay.
Yeah.
Unahisi changamoto ni nini? Mbona soka peke yake na talanta zipo nyingi sana? Ni kipi ambacho kinafaa kifanywe? Na hapo pia tungependa kuzungumzia jukumu la afisi ama asasi za kiserikali katika kusaidia talanta, kwa sababu katika national government kuna mambo na sports, kuna hiyo department, mambo na ukuzaji wa talanta katika county government, tukizungumzia ugatuzi pia kuna hiyo department. Ni kipi ambacho hakifanywi ndiposa wameegemea upande mmoja?
For me, I think ni ile hatuna the correct ama the right person to go forward and tell them that we have this and this happening, can you support?
Yes.
I don't think we have the right person, because if we did, then huyo mtu angekuwa ameshaenda na akasema kuna talanta fulani I think hamjafuatilia.
Yes.
Not only being in the coastal region, to be sincere, I've never heard about swimming competitions in Diani.
Yes.
What else? We have so many people who I know are good at swimming, but hatuna zile competition.
Yes.
Hatuna, we have marathon, yes.
Yes.
Like on Saturday we had, not Saturday or Friday, we had a half marathon happening in Diani.
Yes.
So marathon, riding bikes and no, the motorbikes and the cycling bikes, hizo ziko.
Yes.
Lakini vitu zingine zile zenye zinafaa kuanzishwa mtoto akiwa mdogo, hapa Sidhani kunazo.
Okay.
I think we just need the right person ama the right platform ndo pia wale wakubwa wajue, 'cause I believe kwa government kuna mtu ambaye amesimamia sanaa, anafaa anatusaidia, sio tu Nairobi peke yake ndio unasikia mpaka wanafanya zile awards.
Yes. Yes.
Because trust me, if it's mambo na award pia zote zina Nairobi, they're not coming to the coast.
Yes. Okay.
Maybe in Mombasa, yes, but they're not coming to these other parts, which I think they should consider having such events here.
Yes. Yes.
Pia sisi tunakuwa na uwezo wa kusema kuna wasanii fulani tunaweza vutia.
Yes.
Lakini sasa they are choosing the famous people who are in Nairobi.
Okay. Pengine nikukate kalima, let me cut you short. Niseme sasa pia unafikiria Kwale tuna uwezo wa kuandaa awards zetu sisi?
Yeah, tuna uwezo.
Okay.
Everything is possible. Just need to like put the right effort on it.
Okay.
Yeah.
Unapozungumzia effort nataka tuzame kisha turejee. Lakini unapozungumzia effort nataka tujiulize wakati effort inafaa kuwekwa. Je, sisi watu wa Diani, sisi watu wa kaunti ya Kwale tuko kitu kimoja ama tumetapakaa tapakaa? Nataka uhold that question, we'll answer it tukirudi. Mpenzi mtazamaji, niruhusu niweze kuzama kisha nirejee. Tuko naye Georgina ambaye tumeweza kuchambua maswala kadha wa kadha. Usikimbie kwa sababu kuna swali la mahusiano ambalo lazima tuweze kulizungumzia. Ni moja kati ya swali tete zaidi, swali zito, swali lenye uzani, na tunaposema kuwa kama kitu ni kizuri ni kizuri, na lazima tukujue kiko soko ama hakiko soko, ili yule mtazamaji wangu pale nje aweze kutendewa haki. Tunazama kisha tunarejea. Tuko Prideinn, mie ni Andalla Francis Dennis, salia hapo hapo ulipo, napunga unyunyu kidogo.
TALANTAMUANZAMEDIA, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates. TALANTAMUANZAMEDIA, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates. TALANTAMUANZAMEDIA, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy.
Uniwe niwe nahepa kukucheki, anipendaye nimemwacha nyumbani, yeye hajui. Baby wanichanganya zingua maliza, mimi sijiwezi. Hey. Ninahisi mengi ila forbidden fruit is sweet. Naenda mimi sitabaki. Tajiweka shimoni, this is what to do. Yeah. Mkojo tabu. Yeah. Wewe ni tabu, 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 tabu. Wewe ni tabu tupu.
Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia, basi karibu katika awamu ya pili. Tumeweza kuwa tukipatiwa some lines hapo na moja kati ya sauti ambayo nina imani na uwezo wa kumtoa nyoka pangoni. Kwa hiyo ukisimama katika mfano wa nyoka, jiunge nasi katika awamu ya pili katika kipindi hiki. Tuko naye Georgina katika hoteli ya Prideinn na tunazidi kusemezana zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwanza niseme sauti nzuri, kazi kuntu, kongole, congratulations.
Nashukuru. Thank you.
Zote hizo nimekupatia, yangu ni moja, yangu ni kongole, zile zingine zilikuwa ni za watazamaji, nilikuwa nakupatia uweze kuzisikiliza.
Thank you.
Yes, una mpango wa ku release ngoma lini pengine ya kwako?
Soon. Soon.
So, mwaka huu?
Majaliwa ya Mungu.
Yes.
Yes.
Okay. Kwa hiyo unasema tusubiri kazi, tukae mkao.
Subiri, tusubiri tu.
Kuna msanii mmoja anaitwa Uda Ani alinifundisha msemo mmoja, anasema tukae kwa mkao wa kutulia, sio wa kula, wa kutulia, kwa sababu kuna kazi zinakuja,
Hapo sasa.
Yeah.
Tuweze kuzipa sikio, tuweze kuzisikiliza. Yes. Na sauti hiyo nzuri na muonekano mzuri, mjuze mtazamaji wangu, uko soko ama hauko soko?
Mimi niko kwa mall.
Georgina, kama sio ni Georgina, uko kwa moyo.
Niko kwa mall. Sema siwezi kuwa kwa soko lakini
Aha.
kuna mtu kamba yuko, kamba yupo. Siwezi sema like directly I'm dating because I'm not sure if my partner is dating me.
Yes. Okay.
So I'd say niko tu hapo.
Yes.
Siko sure.
Kuna kitu tulikuwa tunakizungumzia leo, pengine nitasema hiyo ni sadfa, na mpiga picha wangu tukiwa nyuma ya pazia, wanasema behind the scene kule, tukawa tunasema kuwa upo uwezekano kwa kuwa na katika mahusiano na mtu kwa takriban miezi 3 na huyo mtu asiwe na mahusiano na wewe, mkawa mnatoka out.
Kweli,
Is it the same situation ambayo uko nayo?
this is different.
Aha.
Ni ile tu nimeingia kwenye mahusiano recently.
Yes.
Yeah.
You still
I'm still on the talking stage.
okay.
Hapo tu tunaongea, tunajua kama pengine tutawezana ama tutawezana.
Yeah. Okay.
Niko tu pale.
Okay, basi tukizingatia hiyo lugha yako ambayo umeweza kuitumia, nataka nitumie mfano falsafa ya riadha. Katika riadha, pengine tuseme kongole kwa wanariadha wa Kenya, huwa wanakimbia. Sasa zingine unaweza ona hata wako nyuma, wanakimbia wako nyuma, alafu kuna watu wako mbele. Katika dalili fulani wanaonekana wale watu walio mbele watashinda, alafu baadaye Mkenya anatokea huko nyuma anashinda. In what you call your relationship that you are checking here and there now, kukatokea mtu akimbie tu vizuri, direct akimbie vizuri, ana uwezo aka overtake huyo ambaye
Yeah, ana uwezo.
ana uwezo huo. Okay, mpenzi mtazamaji, nimekuwa wakili wako mzuri, nimeweza kutazama, kuhakiki na kufanya tafiti.
Wajitetee.
Kwa hiyo unaweza kujitetea. Atasema anapatikana vipi pale Instagram, haturuhusu kupeanwa kwa namba, lakini pale Instagram lazima atasema, kwa sababu hata kama itakuwa mtafikiana, wewe utamfollow tu uweze kuangalia vile ambavyo anapiga burudani lake na wana mitindo na shughuli nyingi zaidi. Pengine nataka nikuulize swali ambalo nishaiuliza msanii mwingine hapa. Ni nini kwa nini kama ushafanya tafiti zako utagundua wasanii wengi hawako katika mahusiano? Unaamini kitu hicho kwanza?
Siwezi sema hawako kwenye uhusiano. I would say like maybe 50% wako, 50% they are not.
Okay, 50% is a very big percentage, eh? Mbona hawa 50% wawe hawako katika mahusiano?
Saa zingine watu wanakamba artists, they are players.
Yes.
Unasema you meet with so many different people, you can't be with one person.
Yes. Naam.
Sasa pale kama uamini mtu wako, you always feel as if ako na mtu. Sasa pia mi nikikuwa napatana na watu different, we are doing shoots. Unajua kama msanii mwimbaji, singependa kumweka my boyfriend ama my husband to be ama pia watoto wangu kwenye platform ati wanaonekana ati I'm doing music with them.
Yes. Yes.
For me, I would keep that private.
Yes.
Yes, unajua kuna familia, kuna mtu, lakini simuonyeshi kwa wengine.
Kuna kitu mimi wanasema, ngoja nizungumze afu uzungumze. Kuna kitu mimi wanasema na nataka nikiseme tena leo kwa watazamaji. Umenijua kupitia sanaa ya utangazaji, uasisi wa filamu na uandishi, wacha ibaki hapo. Masuala ya mahusiano kidogo tuyaweke. Mimi hiyo ni yangu, huwa naamini hivyo. My relationship issues ziko kando sana na kazi yangu. So I feed my audience with what I feel they deserve.
Yeah.
Yeah. Yes. So
So for me, I'd say most of them don't get into relationships because they feel like their partners will see them as cheats every time they're associating with other people.
okay. Yes.
Inaweza pia kuwa umekuwa na partner lakini huko msanii, alafu all of a sudden you're doing music, you get famous through something. Atakuchukulia wewe kila time kutoka upate pesa ama ni kazi ni wanawake wanaume.
Okay.
That's how it happens.
Okay.
Yeah.
Kuna sababu nyingine pia, na hii sababu ni kuwa ishaisemwa na mwigizaji mmoja aliigiza katika tamthilia ya Maria nilipokuwa nimemhost wakati mmoja, akaniambia kuwa mara nyingi yeye binafsi hapendi kufanywa trophy boyfriend, eh? Trophy boyfriend inamaanisha kuwa binti anamuona mtu ni pengine ni celebrity na ana feel si hata anampenda, anataka tu kuwa naye, watu wamuone kuwa yuko na mtu
Fame.
Mtu fulani.
Fulani, na akaniuliza swali kuwa wakati sikuwa hivyo, mbona haku See?
Mbona ukua?
Yes, hivyo ndo haiko. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo katika swala zima la mahusiano.
Yeah.
Katika sanaa, katika kuimba, nataka tueleze who is your role model. Tuje katika modeling, who is your role model? Nani unamwangalia zaidi na zaidi na zaidi? Nani anakuinspire?
Okay, kwa uimbaji, mtu ambaye anaye inspire, Sanaipei.
Yes. Yes.
Sanaipei really inspires me a lot.
Kwa nini?
I'd say it's the fact that we have a few things in common. Yeye ni mwigizaji, yeye ni mwimbaji.
Yes.
I also have the same.
Okay.
The fact that I'm good at acting. And now act nita act.
No.
Na pia kwa kuimba, I envy her voice and the fact that she feels comfortable with who she is and she does not care about what people think.
Okay. Okay.
I mean, if you have something that is bad about you, like, no, I don't care.
Naam.
It's all about how you take it. Her as an artist, venye yako, as long as una appreciate kipaji chake, una appreciate yeye mwenyewe for the hard work that she's doing, it should be good with you.
Yes. Naam.
I think she's my role model.
Okay.
Yeah.
Modeling?
I can't remember her name.
Yes.
So there's this lady, she has vitiligo.
Okay.
She's a popular model. I also can't remember the country that she's from. She really inspires me, given the fact that ile ni rangi ambayo not everyone would actually want to be associated with. They feel as if it's contagious, but it's not contagious.
Yeah. Yes. Yes.
So ukipata mtu ambaye ako na vitiligo, people tend to stare at them.
Yes.
And I'm saying this because I've seen people being stigmatized because of a condition.
No.
Maybe you're huge, you're way slender to do something.
Yes.
When I did the one Miss Valentine Diani, I was the only one who was curvy.
Yes.
Everyone else was not curvy. They were like a bit slimmer than I am.
Yes.
And people are like, oh my God, why is she modeling? And then she's way bigger than the rest.
Yeah.
And I feel like they were trying to put me down because I have a big body, or I had a bigger body than this one.
Yes.
So people with disabilities doing modeling, trust me, it's the most beautiful thing ever.
Yeah.
Unapatia kila mtu chance ya kushowcase. Huyu mtu akiwa na vitiligo, that is inner beauty. It comes, it's not because you wanted it to come, but it just comes.
Yes.
So I feel like that particular model or those models who have vitiligo, they really inspire me a lot.
Okay. Okay.
Yeah.
Na kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza. Right, limekuja, nilikuwa nimelisahau kidogo. Ukipatiwa fursa ya kuweza kuwatambua watu wawili, hata niseme watatu, watu watatu ambao wamefanya uwe hapo ulipo kisanaa. Kwanza utueleze kufikia sasa hii umepokea tuzo ngapi za kisanaa, tukizungumzia modeling na nini, na pia itakuwa bora pia unapozungumzia tuzo kama umebeba pia uweze kutuonyesha.
Okay. Wale watu ambao wameniwezesha kuwa where I am,
Yes.
huyu si mtu but God.
Yes.
Ile confidence ambayo God amenipatia ndio inaniwezesha ku take a runway, kutembea mbele ya watu.
Naam.
Ile the confidence and the smile.
Yes.
So God has really given me the strength to do it.
Naam. Yeah.
Despite, unajua kwa modeling kuna nguo ambazo sometimes tunavalia una feel like mbele ya watu huwezi vaa, lakini confidence, my friend, God amenipea confidence. Yeah, so I'd say God. And also, if my parents did not believe in me being alone, I think I'd still be at my comfort zone.
Yes. Okay.
If they didn't tell me, Georgina, you need to work on this and this and this, sidhani ningetoka kwetu.
Okay.
Because east or west, home is the best. But since they pushed me to be where I am right now, I'd say thanks to them.
All right.
Yeah. So my mom and my dad is one person.
Yes.
The other two people, my boss.
Yes.
So my CEO, yes.
Yeah.
He says that if you have something that you want to do, go for it. As long as hamkwaruzani na watu, go for it.
Yes.
If you feel like you're in the wrong career, just leave it and go to the right career.
Yes.
Mimi, I like my career, yes.
Yes.
I love it. Sasa the fact that pia napenda modeling, napenda music. I think kidogo career yangu, ile confidence napata kwa career yangu pia inanisaidia on this other end.
Okay.
Because I meet different people, I meet people from other countries with different ethnicity.
Yes.
That's the word, eh?
Yes.
From ethnicity.
Ethnicity.
Eh, from mine.
Yes.
So ile kupata na wao and being able to approach people and talk imenipatia motisha sana.
No.
So ameniambia if you have something you want to do, go for it.
Okay. Okay.
And I'm so sure that he's very proud.
Alright, mpenzi mtazamaji, kama tunajiunga nasi ni kukumbushe tu tuko naye Georgina ambaye ni mwanamitindo, ni mwanamuziki na ni mwigizaji. Na sasa hivi nataka aweze kutueleza ni part gani ama ni uhusika gani ama ni karakta gani ambayo ukipatiwa fursa ya kuigiza unahisi kuwa hapo una uwezo wa kuicheza vizuri zaidi.
So there is this series, I don't know if ni series, wanaita series. Inaitwa Zari, it's on Maisha Magic Plus.
Yes, yakina Sarah Hassan, Sofia, Brenda.
Sarah Hassan and Brenda Wairimu. Trust me, hiyo part ya Lola hiyo. I would do it so perfectly.
Lola ni Bridget?
No, Lola is Brenda Wairimu.
Ni Brenda. Brenda Wairimu. Yeah.
I would be the best. Not the best like her, but at least I know I can do it.
Okay. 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 Kwa mtu ambaye hajaangalia Zari, pengine udescribe husika.
Usika.
Yes. Ile role anayocheza, that character, we want the character.
Lola. I'd say so Brenda pale ndo Lola ni she's a person who is like a go-getter.
Yes. Yes.
Whatever she wants, she'll always find a way to get it.
Okay.
Esa na tule tumaringo nini nini, anapenda pesa, lakini urembo wake na the fact that she can actually lie, she gets whatever she wants.
Yes. Okay.
Yeah.
Alright. Mpenzi mtazamaji, hapa ndipo na tunazidi kudadavua masuala mengi zaidi. Pengine tunataka kuingia katika session ya kuangalia sanaa inavyoenda. Kuna watu ambao wako pale nje na wamekata tamaa kisanaa. Kuna mtu amefanya sanaa kwa muda mrefu sana akiwa na matumaini lakini haijajipa. Pengine ungependa kumshauri nini? Kuna mtu ambaye ako pale nje hajaanza, ako na hofu ya kuanza. Ushauri wako ni upi kwake?
Go for it. Go for it.
Okay.
Usiogope. Kitambo ningeogopa kamera. I used to feel like I'm not beautiful enough. Nasema hata kama ni video call, I'm like, wacha kidogo nipake lipstick, nifanye video call.
Yes. Okay.
I can confidently go in front of a camera without makeup. No makeup.
Oh, anajaribu kusema kuwa amekuja bila makeup, yani inamaanisha hivi ndio yuko.
Nasema tu yeah.
Kwa hiyo tuweze kuelewa na mpenzi mtazamaji, hivi ndio yuko na hivi pia mimi ndio niko.
Kwa hivyo usiogope kwenda mbele ya kamera. Chukua simu yako, record yourself doing something, saying something.
Yes. Okay.
It's going to inspire other people, and you'll find that there are people who are interested in your content.
Yes.
That is in terms of YouTube, TikTok, Instagram.
Yes.
Tokea tu. I remember my first video I did for Instagram.
Yes.
I was dancing to a song ile ya Otile Brown.
Yes. Yes.
And my most viral videos ni zile videos ambazo mi naongea, naongelesha watu, talking about something.
Yes.
Those are the most viral videos that I have.
Yes.
So if I didn't get the courage to actually stand in front of my camera and speak and speak what is inside me, then maybe singepata ile umaarufu kidogo niko nao on TikTok.
Yes. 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 Okay. Mpenzi mtazamaji, naona kidogo mwelekezi wangu ananiambia muda umetupa kisogo. Naomba tuweze kuzama sekunde kama 3 alafu tuweze kurejea. Hatuazime dakika kama 5 tuweze kufunga mchezo, alafu tutakuwa tunaendelea na mdahalo huu. Tafadhali.
TALANTA Mwanza Media, news that matters, fun that entertains.
Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates. Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena. Tunataka kuweza kulongalonga kidogo kisha tuweze kufungasha virago, kwa sababu tamu ikizidi sana inaharibu. Kwa hiyo tunataka uipate chache kidogo ili kesho upate kutazama tena. Kwa hiyo kuna tuzo ambazo wameweza kupokea na tunataka aweze kutuonyesha na kuonyesha wewe mtazamaji, tuweze kuona kuwa tunazungumzia vitu ambavyo vipo, na ukifanya bidii ama ukijituma zaidi utaweza kupokea tuzo hizo. Kwa hiyo uwanjani wako uweze kutuonyesha tuzo na utuelezee hii uliipata wapi.
Tuanza na hii.
Yes.
I got it from
Sasa kumwakia hivi mpiga picha yangu.
second runners up, Miss Valentine Diani 2024.
Yes.
And I'd stayed for about 5 years without being on the runway. So this one was like a miracle.
Okay. Sema
I didn't see it coming and I was so excited.
alright. Anasema baada ya kuchukua aliketi zaidi ya miaka 5 kama sijakosea,
Before nichukue nini.
kabla aweze kuchukua tuzo hiyo.
Yeah.
Unajua Uingereza. Nyingine na nyingine. Right.
So this one was for Miss Karaoke. Apparently it is not written like Miss Karaoke, but this is what I got.
Written winner.
Yes, I'm a winner. So this is what I got. And also the crown. I'd say, ili ndo taji langu.
Okay.
I can't put
Lakini hii natumai mnaiona mpenzi watazamaji, na si plastic, ni nasikia uzito ni nini?
na si plastic, ni metal.
Ni chuma kizito.
Chuma kizito.
Ni chuma, ni chuma. Acha tubakishe hapo. Hii ni chuma, mpenzi mtazamaji. Basi hizo ni tuzo ambazo ameweza kuzipokea na ametueleza kuwa hivi punde basi tutakuwa tukipata burudani la aina ya kwake. Yes. Any event coming soon ambayo ungependa kuminvite mtazamaji?
Ningetaka kuwa invite for Kitenge,
Yes.
what? A Kitenge event at Full Moon upstairs, happening on the 12th of April.
Yes. Yes. Yes, April.
The 12th of April, to be next on Friday, next week on Friday.
Yes.
Yeah, you guys are very much welcome. Come see us, check the runway, come celebrate culture, come and have a drink and enjoy.
Yes. Okay.
Yeah.
Yes. Kama mmesikia mpenzi mtazamaji, mimi sijajua, lakini huenda ikawa pia mimi nitahudhuria kwa sababu mimi ni mkereketwa mkubwa zaidi wa mavazi aina ya vitenge, kwa sababu I cherish African wear na hivyo ndio iko. Kwa hiyo tukiwa kule katika hafla ya Karaoke Fashion Fusion, uliweza kumwambia mtazamaji kwa sababu amekosa kuhudhuria ile basi amepitwa. Unaweza kurudia kitu ambacho ulisema kwa mtu ambaye atakosa hii show, basi moja kwa moja atakuwa amepitwa.
Kama utakosa kwa hiyo show, utakuwa umepitwa, itakupita.
Yes. Alright. Umesikia? Kwa hiyo Yes.
So hakikisha umekuja, come support us. You never know, unajua pia unaweza pata mtu pale.
Yes.
Karibu sana.
Mtu.
Mtu.
Alright, mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujiunga nasi.
Instagram.
Anasema anataka kuwapatia handle za Instagram. Karibu usiwatendea akitupatia handle za Instagram.
So unaweza nipata kwenye Instagram at Ngugi Georgina, Georgina with a H.
Yes. Yes. Yes.
Kwenye TikTok, Georgina underscore Smoother.
Yes, Mutha.
It's G Koi, but sasa you can just use the same name, or you can just Google my name Georgina with a H, Georgina Ngugi. You'll see my TikTok and my Instagram account.
Alright.
Yes.
Kwa TikTok wasikosee kuweka Smoother.
Unaweza weka Smoother ama ukose, lakini pia ni sawa, Georgina with a H.
Yes. Alright, pengine niseme asante sana kwa kuweza kujiunga nasi.
Sisi tumefurahi kwa sababu umeitikia mwito na umekuja kuketi hapa katika mkao wa kutulia, sio wa kula tena, mkao wa kutulia.
Nashukuru umeni host.
Okay, asante sana kwa kuweza kufika. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuweza kukaa kitako kutusikiliza. Natumai ubuheri wa afya. Sisi pia tunakutakia kila laheri katika mishemishe zako za kuhakikisha kuwa unaleta kitu kwenye meza, na sisi tunahakikisha kuwa tunakuletea burudani zaidi ya burudani. Kila mmoja aliyefanikisha kipindi hiki, kongole sana, shukran sana, na Mwenyezi Mungu aweze kuweka mahali pema. Asante sana. Mimi nafahamika kama Andalla Francis Dennis na hii ni Talanta na Sanaa.